Serikali ina mpango gani ya kuhakikisha baadhi ya vijiji vya wilaya ya Liwale vinapata miradi ya mawasiliano ya simu za mkononi na matangazo ya Radio Tanzania TBC Taifa kwa wilaya ya Liwale yanapatikana vizuri? Swali hili linaelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na linajibiwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Edwin Amandus Ngonyani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, vijiji vya Mlembwe, Lilombe, Mirui, Mpigamiti na Mtungunyu vimo katika orodha itakayofikishwa huduma ya mawasiliano na kampuni ya simu ya Halotel katika awamu ya 4 inayotarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Juni 2017. Aidha, kijiji cha Kikulyungu katika kata ya Mkutano kitafikishiwa huduma ya simu na kampuni ya simu ya TTCL kupitia mradi wa awamu ya kwanza B kwa jumla ya ruzuku ya dola za Kimarekani 143,280. Mradi huu unategemewa kukamilika mwezi Machi 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, Shirika la Utangazaji Tanzania lina mitambo ya kurushia matangazo ya redio katika mkoa wa Lindi kwa kutumia mitambo yake iliyoko Nachingwea eneo la Songambele na Lindi eneo la Kipihe. Hivi sasa mitambo ya redio ya masafa ya kati kilowati 100 iliyopo eneo la Songambele wilayani Nachingwea haifanyi kazi kutokana na uchakavu. Mitambo ya Lindi eneo la Kipihe ni ya FM ambayo ni kilowati 2. Hali hii inasababisha maeneo mengi ya mkoa wa Lindi na Mtwara kutopata usikivu mzuri wa matangazo ya redio ikiwemo wilaya ya Liwale na mengine kutopata matangazo kabisa. Mtambo uliopo Kipihe Lindi una uwezo wa kurusha matangazo katika maeneo ya Lindi mjini na baadhi ya maeneo ya Lindi vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika limeandaa mpango mahususi wa kupanua usikivu nchi nzima ambao utekelezaji wake utategemea upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kujenga mitambo yenye uwezo wa kurusha matangazo maeneo yote yaliyoathirika na kutofanya kazi kwa mtambo wa Nachingwea wa kilowati 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa muda mrefu ni kuhakikisha kuwa TBC inanunua mitambo inayolingana na teknolojia ya kisasa katika tasnia ya utangazaji. Mpango huu utahusisha pia maeneo mengine ya nchi ambako mitambo ya masafa ya kati haifanyi kazi.
Mheshimiwa Kuchauka.
Asante sana mwenyekiti. Napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Waziri kwa majibu ya kutia matumaini. Lakini nataka ieleweke kwamba wilaya ile ya Liwale iko mbali sana na makao makuu ya mkoa. Wilaya ya Liwale haina usafiri, haina barabara za kutosha, yani za kuaminika. Wilaya ya Liwale haina mtandao wa simu unaoaminika. Wilaya ya Liwale haina usikivu wa redio. Sasa muone jinsi wilaya hii ilivyo kisiwani. Hawa ni miongoni mwa walipa kodi wa nchi hii. Sijui kama kodi zao watanufaika nazo vipi. Nashukuru kwa jibu la kwanza, nimepata takwimu, nimepata yani time frame, na mimi nitafuatilia kuhakikisha hii time frame inafikiwa. Lakini kwa swali la pili napata wasiwasi, nimepata tu majibu ya moja kwa moja. Nahitaji kujua ni lini Radio Tanzania itasikika Liwale. Hapa nimepewa tu majibu ya jumla jumla. Mwisho kabisa hapa amesema kwamba mpango wa muda mrefu. Sasa hata huo mpango wa muda mfupi nao haujatajwa. Huo mpango wa muda mfupi ni wa lini? Naomba nipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri Nape.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuonyesha karibia nusu ya wilaya za nchi yetu zilikuwa matangazo hayafikiki, na tulieleza kwamba hii ilitokana na kuhama Kutoka kwenye mfumo wa zamani kwenda kwenye mfumo mpya, na mfumo mpya kwa kweli kwa hali ilivyo unahitaji uwekezaji mkubwa. Tulipoleta hapa mapendekezo na bajeti ikapitishwa, na tuliorodhesha wilaya ambazo tutakwenda awamu kwa awamu tukiboresha usikivu, na mikoa ya kusini ukiwemo Lindi na Mtwara, ambapo wilaya ya Liwale ni mojawapo, ni katika wilaya ambazo kipaumbele chake kipo, na kwa bajeti ya mwaka iliyopitishwa hii tunaendelea na ukarabati huo, na hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tathmini imeshafanyika na uwekezaji katika eneo hilo baada ya kukamilika kwa tathmini hiyo unaendelea, na nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba si Liwale haitategemea mitambo iliyoko Lindi mjini ambao kwa kweli ni mbali kama alivyosema. Badala yake tunawekeza kuunganisha Liwale Nachingwea pamoja na Masasi na Newala ili tupate usikivu wa ukanda ule wa juu.
Mheshimiwa, tunaendelea na swali namba 10. Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, mbunge wa Mbulu mjini.
Kumekuwa na ahadi za viongozi wa juu hususan marais za kujenga daraja la Magara pamoja na barabara ya Mbuyu wa Mjerumani kwa kiwango cha lami. Je, ni lini ahadi hiyo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli ya kujenga barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 5 katika mji wa Mbulu itatekelezwa? Swali hilo pia linaelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na linajibiwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Edwin.
Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, mbunge wa Mbulu mjini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kuunganisha mji wa Mbulu na barabara kuu ya Babati Arusha katika eneo la Mbuyu wa Mjerumani. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa daraja la Magara lenye urefu wa meta 84. Taratibu za kumpata mhandisi mshauri wa kusimamia ujenzi wa daraja hili zinaendelea. Aidha, serikali kupitia wakala wa barabara TANROADS inafanya maandalizi ya kutangaza zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa daraja la Magara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2016/17 jumla ya shilingi milioni 300 zimetengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa daraja la Magara na shilingi milioni 455 zimetengwa kwa ajili ya kuendelea na ujenzi kwa kiwango cha zege, yani rigid pavement, kwenye mlima wa Magara katika barabara ya Mbuyu wa Mjerumani hadi Mbulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara itaendelea kutekeleza ahadi za viongozi wa serikali kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha, ikiwamo ahadi ya ujenzi wa barabara ya lami katika mji wa Mbulu yenye urefu wa kilomita 5.
Mheshimiwa Zakaria Paul, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nichukue nafasi hii kuuliza maswali madogo mawili. Swali la kwanza, kwa kuwa kilio cha barabara ya Magara, Mbuyu wa Mjerumani Magara mpaka Mbulu ni ya muda mrefu, na kwa kuwa barabara hii ndiyo inaunganisha mji wa Babati na mji wa Arusha kwa ajili ya wananchi wa Mbulu, na kwa kuwa taarifa anayosoma naibu waziri ni taarifa aliyoandikiwa wakati wa bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikubaliana fedha zote karibu bilioni 1 na milioni 200 zitumike kujenga daraja la Magara, na kwa sasa fedha zinazozungumzwa milioni 300 ni hela ndogo sana. Je, ni lini naibu waziri au waziri mwenyewe mwenye dhamana ya wizara hii atafanya ziara kujionea hali halisi ya mateso wanayopata wananchi wa mji wa Mbulu? Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni aliahidi katika uwanja wa Mbulu mjini kwamba kutokana na mji wa Mbulu kuwa mji mkongwe sana, ameahidi kuweka kilomita 5 za lami katika mji wa Mbulu, na kwa kuwa rais aliahidi kwamba ahadi hii itatekelezwa katika bajeti ya 15-16, je, ni kitu gani kilipelekea ahadi ile isitekelezwe mpaka leo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zakaria Pia Isai, mbunge wa Mbulu mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwenyewe nitakuwa nimefika katika hiyo barabara na nitakujulisha lini, lakini kwa vyote itakuwa ni kabla ya mwezi Januari. Kuhusu la pili, ni swala la ukosefu wa fedha ndio uliosababisha kipindi kilichopita barabara hiyo, yani kilomita 5 zilizoahidiwa zisijengwe. Naomba tu nikuhakikishie kwamba tunachukua kwa umuhimu mkubwa na tutaitekeleza hii ahadi ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 pamoja na wakati alikuwa waziri wa ujenzi walizitoa. Nikuhakikishie kwamba tutazitekeleza.
Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Katiba na Sheria.